Akiwa chini ya management yake Far Heroes, mbele mkali wao. Mkali wao, tuko vizuri?
Kama kawa.
Wema?
Fresh kabisa.
Unazungumzaje pambano?
Kesho ushindi. Kesho ushindi mapema.
Kama ambavyo unaona, lakini tupige story na mkurugenzi wa Far Heroes. Mkurugenzi, mambo vipi?
Yetu salama kwa Alhamdulillah.
Wema? Unatutisha?
Siwatishi, lakini nyewe wenyewe mnajiogopesha. Yeah, nyewe wenyewe mnajiogopesha, vivuli vyenu vinamitisha. Yeah.
Maandalizi nafikiri kwa asilimia kubwa yameshakamilika mpaka leo moja kupima uzito. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuamshe kesho salama. Tumemsikia mpinzani amemwaga sera nyingi sana, lakini amesema heshima yake iko pale pale kwa Manpaki kwa sababu ni role model wake.
Yeah.
Una comment yoyote?
Kitu ambacho naweza kusema tu namshukuru Juma Choki kwa kupokea hii fight, kwa sababu kusema ukweli dogo anapenda kujifunza na ameamua aje ajifunze live, kwa sababu mara nyingi alikuwa anajifunza kwa kuuliza kwamba bana kaka Nasibu nifanyeje ili niwe mkali kama wewe, niwe na spidi kama wewe. Kwa hiyo finally dogo ameamua kuja kujifunza kwa vitendo. Kwa hiyo ninachopenda kusema tu nampongeza sana mtoto, ana ujaribu mzuri, ana uthubutu. Unajua ukiona kijana anathubutu ni swala la kumpongeza sana. Vijana wengi wanaogopa, lakini yule kijana ana uthubutu. Kwa hiyo namshukuru sana, lakini kitu kingine nashukuru, wajua ukipata mwanamke ambaye ni bikra utaenjoy sana. Sasa yule mtoto ni bikra, kwa hiyo Nasibu ameongeza jiko la pili, kesho anaenda usiku wa kesho anaenda kubikili mtu.
Nasibu, unaenda kucheza na King of the Ring. Umemwambia pale unaenda kucheza kama sparring. Ina maana gani?
Mechi za bongo zote mimi kwangu sparring kwa sababu sionagi shida. Waga nikiandaliwa vizuri mimi naenda kufanya kile kitu ambacho nilichoelekezwa tu. Kwa hiyo ni sparring. Mimi mechi napataga shida.
Shukrani bwana. Nenda mkapumzike.
Inshallah.
Huo ni msafara wa Heroes wakiwa wanaondoka hapa kwenye viwanja hivi vya Kijitonyama. Nje hatuwezi kufanya nje vurugu. Tuko na Mwamba Jeo Sholo Mwamba. Sholo, tuko vizuri?
Ewa, tuko poa bwana, tupo hapa kwenye kazi kazi, kwenye michezo yetu, kwenye burudani zetu. Kwa hiyo kama hivyo sana tu.
Knuckles Oscar mnaenda kucheza na Tony Rashid, bondia mkongwe. Umetangaza pale hii ni generation mpya. Nini unakiona kwenye hii fight?
Kikubwa zaidi mimi nimempa mwanangu Oscar kwa sababu kama nilivyokuambia generation mpya, na kama siku zote huwezi kuwa bingwa bila kumpiga bingwa. Kwa hiyo sisi tuna imani moja kwa moja tunaenda kumpiga bingwa ili sisi tuende kuwa mabingwa ambao tunaamini kabisa kwa kizazi hiki kwa Oscar hakuna anayemfanya
Tony amesema atampiga KO mbaya, atamtupa vibaya Oscar Richard.
Tony ni bondia mzuri kama tulivyoanza kusema, tumbezi, lakini kesho kutakuwa na mchezo mzuri ambao naamini kabisa Oscar tangia aanze ameanza kuonyesha mchezo mzuri na mwendelezo wake ni mzuri. Kwa hiyo kama ni mwendelezo wake ni mzuri, hii tunaenda kupita ni nyepesi kabisa, kwa sababu mtu ambaye tunaenda kucheza naye tushamsoma na tushamjua ubovu wake, ameshachoka tayari. Kwa hiyo hichi ni kipindi kingine kaka.
Utangazia KO raundi ya tatu. Kipi kimekufanya utangaze KO raundi ya tatu?
Kwa sababu nimekaa kambini, au sio bwana? Nimemfuatilia ndugu yangu kwa sababu unajua sisi vijana mara nyingi kwenye swala la mahusiano au mapenzi ndio vitu mara nyingi vinashusha vipaji vyetu. Kwa hiyo nimemwangalia mwanangu na nilikuwa mtu wa kumsisitizia kambini kwamba mapenzi achane nayo na vitu vingine vya anasa viweke pembeni ili tuende tukafight fight, kwa sababu naamini hii fight ni kubwa na itakuwa ni kubwa sana sana sana. Watu wanasubiria kwa hamu, au sio bwana? Kwa hiyo niwaambie kesho Oscar anaenda kufanya vizuri raundi ya tatu.
Shukrani.
Asante sana.
Knuckles, mwana katibu, ubunifu umeongezeka baada ya pambano lililopita dhidi ya Sandonga walikuja na nguo za shule, leo mmekuja na nguo za wafungwa na baadhi ya watu ambao wameact kama wafungwa. Idea ilikuwaje?
Idea ilikuwa ni nzuri na huu ni mwendelezo wa Knuckles team, kwa sababu hata hizi idea za watu kuja kupima na magari, kuja kupima na mziki na wasanii tulizianzisha sisi hapa Knuckles miaka ya nyuma, na mpaka leo hii bado tunaendelea na ubunifu. Umeona mechi iliyopita Oscar Richard alikuja na idea ya kuwa kama mwanafunzi wa shule, kipo kitu ambacho alikuwa amekiwakilisha kupitia Mheshimiwa Rais. Kipindi kile kulikuwa katika kampeni ile ya madarasa, Mheshimiwa Rais alitoa madarasa kadhaa kwa ajili ya kuchangia katika kila kata, katika kila wilaya. Kwa hiyo tukawa tunamsupport kwamba wanafunzi wamefurahia, lakini pia aweze kuwatambua kwamba wanafunzi wanatambua umuhimu wake. Na leo hii tumeweza kuvaa nguo za magereza. Lengo na madhumuni ni kuhamasisha mchezo wa ngumi, kwa maana huko njiani tulipopita iko tension kubwa ya watu ambao tumeitengeneza kuangalia hawa wafungwa wanaelekea wapi, kwa nini wafungwa na mbona wana uhuru, umenielewa?
Tumeweza kuja hapa na umeona mwenyewe media zote zimefurahia. Kwa hiyo ni ubunifu na kuendelea kustawisha mchezo wa ngumi, lakini pia kuhuisha mchezo wetu wa ngumi.
Tony amesema atamtupa vibaya Oscar Richard, KO mbaya, akatangaza umma kwamba atamtupa Oscar Richard. Una comment yoyote juu ya kauli ya Tony Rashid?
Wanasema mbuzi hanenepi siku ya mnada, lakini pia bondia wetu tumemtrain kuongea kupitia mikono, sio mdomo. Kwa hiyo sisi kama Nacos tunajulikana ndo mabingwa na hatujawahi kupoteza katika nchi hii ya Tanzania. Kwa hiyo Tony Rashid ajiandae kisaikolojia. Yaani baada ya kututupa yeye tutamtupa yeye. Yes, kwa hiyo tutampiga, sisi tutampiga raundi zote ili watu wa enjoy ngumi, kwa sababu tupo katika kuhamasisha mchezo wa ngumi na watu waweze kuupenda. Tukimaliza mapema, wapo kina mama huko majumbani hawaelewi maana ya KO, wanaona kama vile wamedhulumiwa. Kwa hiyo sisi tutampiga raundi zote ili watu waweze kuhesabu pointi, lakini mwisho wa picha kabisa Oscar Richard aweze kupata ushindi na Nacos iweze kuwa juu.
Shukrani.
Shukrani sana.
Niko na champion Mfaume kutoka Nacos, captain amekuja kumsupport Oscar Richard kwenye fight hii leo kwenye kupima uzito. Mfaume, tuko vizuri?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu na tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Pole kwa matatizo uliyopata.
Na ni michubuko tu ya kawaida. Yeah.
Tunaelekea kwenye fight kubwa, fight ambayo watu wengi waliwishi ingekuwa main card. Wewe ni miongoni mwa watu hao?
Kwa mimi binafsi naweza nikasema ni main card kwa sababu support main card ni main card. Akitoka yeye wanaingia ambao lupango kwa main card, lakini pia vile vile sio mbaya. Yote ni main card. Maana kwenye ngumi main card hii moja, main card zinakuwa mbili. Support main card na main card.
Tony ni bondia mkongwe, ameshinda mapambano mengi ndani na nje. Oscar ni bondia ambaye anayekuja. Nini ulimwambia baada ya kutangazwa kwamba anaenda kucheza na Tony Rashid?
Kwanza ili uwe bondia mzuri lazima ukutane na bondia mzuri zaidi. Tony ni bondia mzuri ila Oscar Richard ni bondia mzuri zaidi. Tuombe Mungu kesho ufike salama. Tony acha mvua inyeshe, Tony bana vurugu.
Tony kasema atampiga KO Oscar Richard, tena KO mbaya.
Oscar Richard ni bondia ambaye akacheza mechi ngumu sana. Tony Richard kama tembo kumpa nyanya akanyage. Sio mechi ngumu kabisa. Kama unabisha kesho tukutane hapa hapo. Tunifuata mfalme kwa tunaongea na kozi, hamna jambo dogo tu. Maandazi hujaandaa Oscar si ya kucheza na Tony. Ni ya kucheza na mnyama yoyote mkali duniani. Sio binadamu, ni mnyama yote mkali duniani. Mechi ya Oscar kucheza na Tony ni kama tembo unamwekea nyanya akanyage.
Tony amesema atampiga Oscar Richard mpaka nako zitakuwa mapozi.
Kutushinda sisi kazi ipo na kozi, wameshinda watu wenye uwezo. Ya, kukimbia kibaba kwa Tony.
KO unaiona?
Mimi siwezi kuzungumzia tuambie kwa hiyo raundi ngapi, lakini hawezi kumaliza. Ndio maana nikazungumza kwamba atamkia ICU.
Tumeona baadhi ya picha mkiwa mpo bichi, wewe Pius pamoja na Oscar. Nini kilikuwa kinafanyika?
Tulikuwa tunawatafuta papa, lakini papa alikuwa mbali. Tulikuwa kufanya mazoezi kwa ajili ya papa, kocha akisema jamani, papa tumewakosa. Yeah.
Mlikuwa mna trend kupigana, mlikuwa mna trend kuua.
Yaani sisi majibu tutapata kesho, tutemi sumu kwenye midomo, tutema sumu kwenye mikono.
Shukrani bwana.
Gabriel Chola, Frank na Mpumula ama Francis na Mpumula. Wakati huo Peter na Rajabu Chande ujiandae, lakini Shazil Hija na Ibada Jafari.
Idi bwana wamekutana Mfaume na Idi Pialali.
Mtoto mdogo sana, yani umalize kwanza yani.
Wewe unasemaje?
Idi Pialali na Mfaume ndio kitu ambacho kimetokea hapa.
Nini? Nini unataka? Muda wote sometime, muda wote wakati wote. Mimi nakutaka mfaume, muda wote unakimbia kimbia, unakimbia nini? Unakimbia kitu gani? Eh, twende ulikoni unakimbia kitu gani?
Unasemaje? Anasema unamkimbia kimbia.
Niachie dakika sekunde. Niachie sekunde.
Mimi nakutaka muda wote. Muda wote wakati wote. Amesema muda wote wakati wote tayari Pialali anataka kucheza na wewe. Umemsikia Pialali amezungumza.
Shangingi, mimi siwezi kumzungumzia Shangingi. Anaweza njoo.
Mfaume hapa. Idi Pialali na Mfaume wamekutana Meja Semunyu. Mambo yamekuwa tofauti. Ndio hivi upande wake Pialali, unazungumziaje tukio hili?
Mfaume muoga ananihofia. Kama ipo tayari hata kesho tusaidi kupigane. Hata kesho nipo tayari. Kila siku nakimbia, Watanzania wataka kujua Pialali na Mfaume nani zaidi. Kwa nini anikimbie? Mimi namtaka muda wote wakati wote, promoter kote ulipo, tusaidie dabi iishe. Ili mradi Manzese Mabibo ijulikane Tanzania bondia kweli ni nani. Mimi Pialali bondia, nishapiga bondia wengi. Mfaume ni bondia kawaida sana na bado alifanya. Kwa hiyo muda wote wakati wote namtaka Mfaume muda wote. Ndio dabi tubakiane, namtaka Mfaume leo kesho.
Lakini mlisaini mkataba, lakini pambano halijachezwa.
Kakimbia. Ananijua mimi nani? Kakimbia, tumesaini dakika za mwisho Mfaume anaambiwa mechi ambayo atasogeza miezi, mwezi wa 7, mwezi wa 8, mara wa 10. Tunataka tupigane tujulikane nani zaidi.
Pialali, Mfaume ukiongea naye.
Yeah.
Tuende kwa Mfaume. Mfaume. Mfaume una
Hiyo pili anatafuta sababu nimpige kavu kavu, atake nimlipe. Sasa mimi professional siwezi kumpiga mtu kavu kavu.
Inakuhesabu sana Mfaume.
Muda wowote saa yoyote. Nimemwambia sekunde kadhaa akakimbia.
Anasema unamkimbia sana.
Uko fiti sasa maana umetoka kwenye ajali ukiwezekanaje?
Ajali gani? Mimi hata sasa hivi mtu anapata ajali za kutembea kutoka Mabibo mpaka Kijitonyama.
Uko fiti kama chuma.
Amesema unamkimbia kimbia
Watu tunakuza kuza ajali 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 gani? Hata kama ninge katika kichwa ningekuja kumsupport Oscar.
Ndio.
Pialali anasema unakimbia kimbia sana.
Nani?
Idi anasema unakimbia unamkimbia sana.
Kwa hiyo kaona kama kamera ndio kaja nimpiga angalau left hook azimie, nimlipe pikipiki, nimlipe gari. Simpigi kavu kavu, amtafute promoter muda wote saa yote. Ila ajue kabisa tena kumzika pale makaburi ya Mnazi Mmoja kwao Manzese.
Anasema anataka kumaliza utata kati ya Mabibo na Manzese.
Niko tayari muda wote saa yote shangingi.
Chanani?